Hatimaye vikosi hatari vya kijeshi vya jeshi la Uganda UPDF tayari vimekwisha kuingia nchini DRC katika mji unaofahamika kwa jina la Bunia. Itakumbukwa ya kwamba mtoto wa Yoweri Museveni, rais wa Uganda, alitishia kuishambulia DRC. Muhutasari. Katika muhutasari, Jenerali Muhoozi Kainerugaba amekuwa akitoa machapisho tofauti tofauti yenye utata katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika mtandao wa X Twitter. Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni na mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Uganda yani UPDF, siku za hivi karibuni alitishia kushambulia na kuuteka mji wa Bunia uliopo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X Twitter Februari 15 mwaka huu wa 2025, Jenerali Kainerugaba alisema Bunia hivi karibuni itakuwa mikononi mwa UPDF. Katika chapisho lingine alidai bila kutoa ushahidi kwamba watu wa kabila la Bahima kutoka Uganda wamekuwa wakishambuliwa nchini DRC. Watu wangu Bahima wanashambuliwa, hiyo ni hali ya hatari sana kwa wale wanaowashambulia watu wangu. Hakuna mtu katika dunia hii anayeweza kuwaua watu wangu na kufikiri hatateseka kwa ajili yake. Katika hatua nyingine, waziri mkuu wa Kongo Judith Suminwa aliiambia Reuters kando ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika siku ya Jumamosi kwamba serikali yake haina maoni ya kutoa kuhusu matamshi ya mkuu wa majeshi wa Uganda Kainerugaba. Tishio la Kainerugaba limeibua hofu kwamba mzozo kati ya vikosi vya DRC na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda unaweza kuchochea vita vya kikanda. Mwishoni mwa wiki iliyopita, kiongozi wa M23 alidai kuwa waasi hao waliingia Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa DRC, baada ya kuuteka mji wa Goma mwishoni mwa mwezi uliopita. Kulingana na vyanzo vya Umoja wa Mataifa, shirika la habari la Reuters liliripoti Februari kwamba Uganda ilituma zaidi ya wanajeshi 1000 wa ziada mashariki mwa DRC kusaidia kupambana na wanamgambo wa Kiislamu. Hata hivyo, mkuu wa majeshi wa Uganda Kainerugaba amekuwa akimuunga mkono hadharani Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye amekuwa akikanusha madai kwamba wanajeshi wa Rwanda wanapigana pamoja na M23. Licha ya hayo, Jenerali Kainerugaba ameonyesha wazi uungaji wake kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye amekanusha madai kwamba wanajeshi wa Rwanda wanashirikiana na M23. Wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, nitaomba nikukumbushe siku ya tarehe 2 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alijitokeza hadharani na kutoa tamko na kusema ya kwamba Kongo pamoja na M23 wakae chini waongee na vita iishe. Katika sehemu ya aliyoyazungumza ipo kama ifuatavyo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni alisisitiza umuhimu wa DRC Congo kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na kikundi cha waasi wa M23 ili kukomesha vita vinavyoendelea mashariki mwa DRC. Museveni alisema vita hivyo haviwaathiri Kongo na M23 pekee bali Uganda na eneo zima la kanda ya Afrika Mashariki. Katika hatua nyingine, Museveni alisema kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na mkutano wa pamoja kati ya nchi wanachama wa SADC na EAC ili kuruhusu Rwanda na Kongo zote kukutanishwa pamoja katika kujadili namna bora ya kutatua mzozo huo. Hii ilikuwa ni taarifa ya tarehe 2 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025. Hicho ndicho ambacho aliibuka na kukizungumza Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Sasa basi, hebu tuende moja kwa moja bila kupoteza wakati tukajikite katika kuangazia kiini cha habari hii ambacho kinasema ama kinadai ya kwamba jeshi la Uganda yani UPDF tayari limekwisha kuingia nchini DRC katika eneo la Bunia ama katika mji wa Bunia. Undani wa habari hii upo kama ifuatavyo. Kinaenda kunuka huko Bunia. Jeshi la Uganda leo limeingia nchini DRC kukabiliana na vikundi vya wapiganaji wanaotumia silaha wanaotekeleza mauaji ya Wahima kutoka Uganda. Huko pia Ikumbukwe ndiko kuna kundi la waasi wa Uganda wajulikanao kama ADF. Haya, ngoja tuone DRC mwakani itakuwaje. Je, nchi ya DRC ifikapo mwakani itakuwa majivu kabisa kabisa na itapotea katika ramani ya dunia ama itakuwaje? Kwa sababu mambo yanazidi kuwa mengi, DRC imegeuzwa uwanja wa vita. Hapo hapo Goma M23 imeshaanzisha Hapo hapo Goma M23 imekwisha anzisha polisi na imeanza kufanya kazi. Hicho ndicho kiini cha habari yetu, na hiyo ndio habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tumeona ni vyema zaidi tuweze kukufahamisha ya kwamba jeshi la Uganda yani UPDF tayari limekwisha kuingia nchini DRC na sasa lipo katika mji unaofahamika kwa jina la Bunia ambao upo ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika upande wa maoni kufuatia habari hii ambayo tumeinyakua moja kwa moja kutoka katika mtandao wa habari Tanzania wa Jamii Forums, maoni ya wananchi yapo kama ifuatavyo, na hii ni kwa mujibu wa habari hii inayosema ya kwamba majeshi ya Uganda tayari yamekwisha kuingia katika mji wa Bunia ambao upo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna mmoja hapa kama mwananchi, yeye ametoa maoni yake kwa kusema Kagame na Museveni ni Kurwa na Doto, makabila yao yana undugu mkubwa sana. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Uganda yatangaza nia ya kuchukua jimbo la Ituri la DRC. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Kagame hafahamu kama wanajeshi wa Rwanda wako nchini DRC. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema DRC wasaidiwe wawe na jeshi bora na imara zaidi. Tumekuwa tukiona mijadala mbalimbali katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wakilizodoa jeshi la Kongo. Unafahamu ya kwamba jeshi la Kongo lina wanajeshi wengi sana, lakini ubora wa jeshi la Kongo ama ubora wa wanajeshi wa Kongo, watu wengi wamekuwa wakijadili na kusema ya kwamba ni hafifu sana. Hivyo huyu hapa anasema DRC wasaidiwe wawe na jeshi bora na imara. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema uzembe wa SADC kuligeuza jeshi lake liwe la kulinda amani DRC badala ya kupigana ndicho kinachofanya M23 na Rwanda waonekane kama wana uwezo mkubwa. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya Watandahingwa kufuatia habari inayodai ya kwamba jeshi la Uganda UPDF tayari limekwisha kuingia nchini DRC katika mji unaofahamika kwa jina la Bunia. Kuhusiana na habari hii, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.